Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Pamoja na Askofu Mkamba toka kule Rukwa, wanaonyesha kielelezo cha utumishi. Wewe ni nani? Ikiwa mtunza hazina mkuu wetu amejishusha, anatawaza miguu ya mchungaji aliye chini kabisa, wewe ni nani usiwatawaze miguu wale unaowatumikia? Askofu wetu yuko tayari kuwatawaza miguu yao, yuko tayari kuwatumikia walio chini yao, yuko tayari kuwaonyesha upendo wake kwa walio chini yao, yuko tayari kujishusha na kushughulika na mambo yao. Wewe ni nani? Hebu ivaeni roho ya Kristo mwenyewe, hebu ivaeni roho ya Kristo mwenyewe ya kuwatumikia watu, kujishusha na kujiona kama watumwa. Ninapomwangalia mtunza hazina wa kanisa zuri la TAG, nafasi aliyonayo, asingekubali kushika miguu ya kiongozi wa chini kabisa amtawaze miguu yake, lakini anaonyesha kielelezo kama Yesu alivyoonyesha, akawaambia, na ninyi kafanyeni vivyo hivyo. Na haya mambo tuyafanye katika nia ya rohoni, tutawazane miguu. Watawaze walio chini yako, waonyeshe upendo, waonyeshe kuwathamini, waonyeshe kuwajali, onyesha kuwatumikia. Weka pembeni cheo chako, weka pembeni heshima yako, watumikie. Ninapomwangalia askofu mpya anamtawaza mtumishi mwingine kwa unyenyekevu, ameweka pembeni cheo chake. Wewe ni nani kiongozi mwenzangu usiyenyenyekea na kuwatumikia walio chini yako, usiyepondeka na kuwathamini walio chini yako na ukawatawaza miguu yao? Na waita ndugu zangu, hebu iweni kielelezo katika makundi yenu, hebu igeni mfano wa Yesu aliyeonyesha moyo kama kiongozi mtumishi wa kujishusha na kuwatumikia watu. Naona watu wanavyotawaza, wanavyolia machozi, wanavyotambua kuthaminiwa, wanavyotambua kuona viongozi wao wanavyowatumikia. Wewe ni nani? Tendo hili likauguse moyo wako, uwe kiongozi mtumishi. Weka pembeni cheo, weka pembeni heshima, weka pembeni madaraka yako, watumikieni watu. Tumeitwa kuwatumikia watu, tuwatawaze hata maadui zetu, tuwatawaze hata wanaotaka kutusaliti, tuwatawaze hata walio na uadui na sisi. Huu ndio utumishi wa kiongozi, moyo wa utumishi, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kujishusha, moyo wa kuwatawaza wengine. Acha Roho Mtakatifu aumbe ndani yako nia ya Kristo iliyokuwamo ndani yake ya utumishi. Acha Roho Mtakatifu aondoe kiburi chako, aondoe cheo chako, aondoe kujiona kwako. Uwe mtumishi kama Yesu alivyowatumikia watu, kiongozi anayewatawaza walio chini yake, kiongozi anayewathamini walio chini yake, kiongozi anayewapenda walio chini yake. Ni moyo wa jinsi gani? Tukiofanya tendo hili la kutawazana sisi kwa sisi, tutatimiza ile amri, kiongozi kuwatumikia watu walio chini yako. Yesu anawaambia, fanyeni hivi, ikiwa nimewatawaza ninyi, na ninyi kawatawazeni watu, kawatawazeni mnaowaongoza, kawatawazeni walio chini yenu. Na hili ni tendo la rohoni Tuwatawaze walio chini yetu, tuyabebe madhaifu yao, tujishughulishe na maisha yao, tuwathamini na kuwapenda, maana hawa watu wamewekwa miguuni petu. Tuwatumikie, nia yetu tuwatawaze, tuwafanye kukubalika mbele za Bwana, tuwafanye kuwa vyombo vya thamani mbele za Bwana. Hebu fanyeni hivyo katika majimbo yenu, fanyeni hivyo katika seksheni zenu, fanyeni hivyo katika makanisa yenu. Watumikieni watu kwa moyo wa kuwathamini, kuwapenda, kuwajali na kuwatawaza miguu yao. Ni heshima ya pekee ambayo Bwana ametupa ya kuwa viongozi, lakini uongozi wetu uwe ni wa kiutumishi, uwe ni wa kiutumishi, uwe ni wa kiutumishi. Beba nia ya Kristo ndani yako, beba nia ya Kristo ndani yako. Acha Roho Mtakatifu aiumbe tabia hii katika moyo wako. Acha nia ya Kristo ikamate moyo wako. Waweza kusimama pale ulipo. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu aondoe kiburi na majivuno. Acha akutengeneze. Hebu mimina moyo wako, fungua, acha Roho Mtakatifu aumbe ile tabia ya kiongozi mtumishi. Kiburi chote, heshima yote, madaraka na vyeo ulivyo navyo vikae pembeni, ukawe na nia ya Kristo ya kuwa kama mtumwa, ya kuwatumikia watu.